Tukirejea hapa nchini ni kuwa seneta wa Siaya James Orengo na mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala wametoa kauli yao kuhusu azma ya kujitenga, wakisema kuwa wanaiunga mkono. Akizungumza mjini Busia, Orengo amesema kuwa azma hiyo inaonyesha wazi kuwa baadhi ya Wakenya wamechoka na kudhulumiwa na serikali ambazo hazitimizi matakwa yao. Wanjala naye ameongeza kuwa hatua hiyo itawezesha Wakenya wengine kutawaliwa na viongozi ambao wanapenda bali sio kulazimishwa.
Wakenya wameongozwa na minority for a very long time, and that is why there has been disparity in resource allocation. Kitu muhimu imefanyika ni Raila kukataa kura ya tarehe 26. Imefungua sisi Wakenya macho ya kwamba kumbe sisi tunaongozwa na minority, na that is why they are meeting injustices on us.
Ukienda katika kila mkutano watu wanatumia hiyo lugha, ni kuonyesha kwamba watu wamechoka, wanachoka sana sana. Unajua, ukiwa kwa nchi ambapo huwezi kuwa na uwezo hata kidogo kutoa mtu yeyote kutoka sehemu fulani, Busia, Siaya, sisi, mimi natoka Siaya, Mheshimiwa Wanjala anatoka Busia. Hata kuwa na ndoto ya kwamba mtu kutoka Busia ama Siaya siku moja atakuwa rais wa Kenya, tukipitia njia hii haiwezekani. Sasa lazima tubadilishe, kwa sababu sisi tutakuwa watumwa.